Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amevitaka vitengo vya serikali vinavyoshughulika na kesi za serikali dhidi ya watu au taasisi mbalimbali kufanya haraka ili haki itendeke kwa pande zote mbili, yaani mshitakiwa na anayeshitaki. Bi Samia amesema kuwa kuna rundo la kesi ambalo ushughulikiaji wake unakwenda polepole sana. Pamoja na hayo, Rais Samia Suluhu amevitaka vyombo vya dola kuwa makini na kukusanya ushahidi wa kutosha kabla ya kuwashitaki watu. Bi Samia Suluhu amekiri kuwa wapo watu ambao wamebambikiwa kesi na hivyo ameagiza vyombo husika kushughulikia masuala hayo, kwani pia kesi hizo ni mzigo kwa serikali. Kauli hii ya Samia imewafanya baadhi ya watu kujiuliza ikiwa viongozi wa Uamsho visiwani Zanzibar ambao wanasota rumande Tanzania Bara kwa miaka mingi sasa huenda wakapata haki na kesi yao ikaamuliwa.
Kwa sababu ukiangalia idadi ya kesi mlizo nazo na zile ambazo mmeshazifanyia kazi na ziko mahakamani, karibu ni nusu kwa nusu. Kwa hiyo mimi naomba kuliko kujirundikia makesi, angalieni zile ambazo hazina misingi, haikupeni uhalali wa kupeleka mahakamani, basi mzifute ili muondoe huo mzigo kwenye faili zenu. Lakini zile ambazo zina uhalali mzifanyie kazi kwa kasi na muweze kuzifikisha kunakotakiwa. Lakini pia nimefurahi namna mlivyoanza kuandaa rasimu ya mapendekezo ya kuboresha sheria ya kupambana na rushwa. Ni kweli kwa wakati tulio nao, nadhani sheria yetu inahitaji mapitio, na niombe sana mshirikiane na taasisi nyingine zinazohusika kwenye kutayarisha sheria na kuzifikisha bungeni ili iweze kufikishwa bungeni kwa haraka. Niwapongeze kwamba mmeongeza kiwango cha kushinda kesi kufikia asilimia 9.67. Na hapa kama nilivyosema, kuna kesi ambazo tunashindwa labda hazikuwa na misingi mizuri au zilikuwa za kubambikiza, yote yapo hayo. Kwa mkurugenzi, naomba zitizame vizuri zile unazohisi huna misingi mizito ya kwenda kushinda, zifute kabla hukuzipeleka huko, kwa sababu kila siku kusoma tumepeleka kesi 300, tumeshinda 130, 100 na tumeshindwa, haileti sura nzuri kwa serikali. Kwa zile ambazo ni baseless, naomba zisifike huko, mzifute kabla hamkuzipeleka. Lakini pia kuongeza basi kiwango cha ushindi wa kesi zetu ili kuweka heshima ya serikali.
Je, ni kweli agizo la Rais Samia pia litaleta manufaa kwa Uamsho na kesi yao? Je, kesi yao itafikia tamati? Endelea kuitazama Zanzibar Kamili.